Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Kijana, tumekusubiri sana.
Nimekuja hapa kurekebisha ufujaji.
Shwari kabisa. Tuna uvujaji wa fedha.
Hapana, nimekuja kurekebisha ufujaji wa maji katika mifereji.
Hala? Yaani anaonyesha makini katika kazi yake. Ha, vyema kabisa.
Hatuelewani. Nasema kwamba niko hapa, nimekuja na vifaa vyangu vya kazi ili kurekebisha ufujaji katika mifereji ya maji.
Kijana unanifurahisha sana. Eh? Fundi wa mitambo wa uvujaji. Hapa utafurahia kabisa.
Nirekebishe mifereji ama niache?
Baada ya kujaza kandarasi.
Hizi kazi za shamba za shangaza sana. Nitapata mlo
Naam.
na kahawa na nauli.
Ndiyo. Kijana, karibu kwenye Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Kimana katika kaunti ya Kajiado.
Kwa majina mimi naitwa Philip Mwaura Macharia. Mimi ni mchungaji, pia ni mkulima. Nafanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, nafanya ukulima wa nyanya, wa pilipili hoho na pia ukulima wa dania. Ukulima wangu nilianza nilipomaliza shule, nikawa nafanya ukulima ambapo nafanya kazi na mikono yangu. Hapa kuna mbinu ya ukulima ambapo kama hauna fedha, unatafuta mtu mwenye pesa zake, anakodesha shamba, anakufadhili nawe unafanya kazi za mikono. Alafu baadaye kama mtapata faida, anakupa kiwango fulani cha hiyo faida. So hiyo ndio kazi ambayo nilikuja kufanya hapa mpaka nikawa sasa nimeanza kujifadhili mwenyewe. Nikaendelea sasa nafanya eka 10 na zaidi. Nikaanza tunyanya polepole, nilikuwa nafanya eka 2, lakini Mungu amenisaidia nimeendelea sasa nafanya eka 4 kwa kila mwezi.
Zaidi ya hayo, Philip ana ekari 2 zilizo na hoho.
Ana ng'ombe wawili wa maziwa, mitambo wawili pamoja na ndama. Kazi nzuri Philip.
Imekuwa nzuri, imekuwa nzuri.
Philip!
Yes, yes.
Miriam, wenye nyumba mpo?
Hodi!
Tupo. Hodi, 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 hodi.
Karibuni.
Jambo.
Karibu.
Yes, karibu sana, karibu sana.
Habari yako?
Mzuri sana.
Habari ya Kimana.
Mzuri kabisa.
Tuko wapi hapa haswa?
Hapa ni Kajiado County, kijiji cha Oloile.
Naam.
Aha.
Hapa tunafanya ufugaji wa ng'ombe za maziwa, tunafanya ukulima wa nyanya, tunafanya pia ukulima wa pilipili hoho na pia ukulima wa dania.
Aha. Na safari imekuwa namna gani?
Hiyo ndio Safari imekuwa nzuri. Mwanzoni pale kulikuwa na matatizo hapa na pale kabla hujaelewa vile mambo yanavyoenda. Lakini sasa mambo yako vizuri, mambo yako sawa.
Unaona kama umeshika laini vizuri.
Na sasa tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa.
Changamoto ziko lakini umeshika laini.
Changamoto ziko lakini tunakabiliana nazo.
Aha.
Maana hizo hazikosi lakini tunakabiliana nazo vilivyo.
Vizuri.
Sawa. Miriam, mambo vipi?
Mambo iko sawa kabisa.
Mambo iko shwari? Sasa wewe wamsaidia mzee vipi?
Mimi ni mwanabiashara, niko pale town Kimana, nafanya biashara ya malimali, na wakati mwingine hiyo biashara yangu pia humsapoti yeye.
Aha. Aha.
Maana unakutaga wakati mwingine kilimo kinaenda mahali kinampiga chenga kidogo, challenges, unakuta soko iko mbaya. Hiyo hiyo kazi yangu tunasaidiana hapo hapo. Na wakati mwingine unakuta kilimo chake pia kinaniboost, so tunasaidiana hivyo hivyo.
Yaani mnasaidiana.
Vizuri.
Mnatembea pamoja.
Pamoja.
Pengine sasa ungetueleza Bwana Filipo, changamoto ni kama zipi?
Naam. Changamoto zilizopo, jambo la kwanza bei. Bei zinapanda, wakati mwingine zinashuka. Wakati bei zimeshuka, gharama haijashuka. Kwa hivyo Unakuta ya kwamba unaweza kuingia hasara. Changamoto za magonjwa, wadudu na mambo kama yale. Hiyo ndio changamoto.
Na kwenye mifugo kama ng'ombe kuna changamoto pale.
Kwenye mifugo pia kuna changamoto ya magonjwa.
Sio na wasiwasi. Kama Tony alivyosema, Shamba Shape Up tumewasili. Na tukiwasili hapa basi mambo itakuwa shwari.
Karibuni sana.
Si?
Asante, asante.
Kwa hivyo tuko tayari kuanza. Nyinyi mko tayari?
Kabisa,
Asante, tuko sawa?
Haya basi.
tuko sawa.
Tuko vizuri kabisa.
Haya.
Tuaja.
Asante.
Haya, haya,
Sawa?
Thank you very much.
thank you.
Msimu wa mvua umetimia, yani umefika. Na ni jambo zuri. Lakini pia mvua huja na vimelea. Na sio tu vimelea, lakini vimelea vya ndani. Tutafanya nini ili wanyama wetu waepukane navyo? Njoo tujijuze. Kutoka CKL Africa tunaungana na rafiki yetu mzuri Michael Maundu ili afunze mkulima wetu namna bora ya kudhibiti vimelea katika mifugo wake.
Bwana Philip amefanya kazi mzuri, isipokuwa kuna mambo kadhaa atahitaji kurekebisha, kama ile sakafu ya wale ng'ombe.
Yes.
Wale ng'ombe ni wazito. Nimeona zile tunaita potholes pale, anaweza akaingiza mguu alafu akavunjika mguu.
Yeah.
Akivunjika mguu, production itaenda chini, gharama matibabu itakuwepo. Kwa hivyo ni vizuri turekebishe hiyo floor, ndio sasa wakuwe wako mahali kuko comfortable.
Yes.
Hapa kwa ndama hawa wa kike, hapo ndio unahitaji kurekebisha zaidi. Hawa ndio future ya hii shamba.
Ya shamba.
Kwa hivyo lazima utie bidii wapi?
Hapa.
Kwa hapa. Na ukiangalia hata mahali tuko panatatiza kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo lazima hii itarekebishwa. Nimeangalia nikaona pia wako wasafi, isipokuwa kuna huyu mmoja ni kama ako na matatizo ya kindani, ile tunaita internal parasites.
Na hiyo unajuaje?
Kwa kuangalia karo mimi ninaweza nikajua.
Sasa vionyesho kama vipi jamani?
Ukiangalia yule ako na ile tunasema black beauty.
Yeah.
Lakini huyu unaona black yake ni kama inapotea inakuja brown. Hiyo ni kuonyesha kuna matatizo. Basi ukimwangalia ako na kitambi, hafai kuwa na kitambi. Kwa hivyo hiyo ndio imenionyesha ya kwamba kuna matatizo pale.
Kuna matatizo.
Yes.
Pengine ningekuuliza, ng'ombe saa zingine huwa na shida ya minyoo.
Naam.
Yes.
Hawa wako na shida ya minyoo ama?
Kwa kawaida mimi huwa na mpangilio kwamba kila baada ya miezi miwili na nusu huwa nafanya ile tunaita deworming,
Naam.
Yes.
nawapa dawa ya minyoo wakiwa wote.
Yes.
So baada ya miezi miwili na nusu narudia tena dawa ya minyoo.
Yes. Hiyo ni practice mzuri, lakini sasa huwa tunasema kama wataalamu, ukitumia hii molecule ya dawa, ukiitumia kwa muda, unaweza ukabadilisha kwa dawa nyingine, sababu hawa minyoo wao wanazoea dawa.
Badilisha.
Kwa hivyo sasa ukiwapa hawafi.
Aha.
Ndio sasa wamezoea ile dawa.
Wamezoea ile dawa.
Na ndio sasa CKL Africa tuko na dawa inaitwa Nilzan Super, na ndio hii hapa.
Naam.
Hii dawa ni dawa ya minyoo, huwa inatoa minyoo yote. Ile kwa kizungu tunasema broad spectrum. Minyoo yote ile iko kwa mnyama huwa inatoa. Kwa hivyo sasa ukiwapa hii, kama yule tumemwona anapindua ile ngozi, itarudi vile inafaa kukua.
Okay. Inafaa. Na sijui kama atafaa kwa ng'ombe ambaye ana mimba ama pengine anayekamuliwa, sijui kama atafaa.
Hii dawa yetu ya Nilzan Super ni salama kwa ng'ombe mwenye ako na mimba na kwa ng'ombe mwenye anakamuliwa. Ng'ombe akiwa anakamuliwa, una withdraw ile tunaita withdrawal period only 24 hours.
Okay.
Dawa iko salama kwa ng'ombe ako na mimba. Isipokuwa akiwa ako karibu kujifungua, akipewa hiyo dawa ikuwe ile kwa uangalifu sana, mshike kwa utaratibu, ndio sasa muweze kumpea dawa. Dawa iko salama kabisa.
Okay. Asante.
Na inapimwa kiasi gani?
Yes. Kabla upee ng'ombe yako dawa, lazima ujue uzani.
Naam.
Kwa kile nini chupa imeandikwa, kama ni wa kilo 300 umeandikiwa kiasi ya dawa.
Pengine ningekuuliza Bwana Philip, uliwapatia dawa ya minyoo wakiwa na umri gani mara ya kwanza?
Yes. Mara ya kwanza kabisa niliwapa wakiwa na miezi 6.
Miezi 6. Hiyo ni sawa.
Yes.
Ndama akiwa mdogo, wakati ameanza kula nepia, umeanza kumpea hay, huwa tunasisitizia mkulima kila mwezi akuwe anapea dawa ya minyoo. Alafu sasa akifikisha miezi 6, sasa unaweza anza ile regime ya miezi mitatu, mitatu, mitatu.
Okay.
Yes.
Okay.
Kumbukeni wakulima, kwa ndama wenye umri wa kati ya miezi 0 hadi 6 wapeni dawa za minyoo kila mwezi. Baada ya hapo wape dawa za minyoo kila baada ya miezi 3. Na pia kumbuka kubadilisha aina ya dawa ya minyoo mara kwa mara. Kwa mfano, unaweza kutumia Nilzan Super Kisha baada ya muda ubadilishe na Nefluk ili kuepuka usugu wa dawa.
Pengine kuna wadudu wengine ambao wanaweza kuwa wanasumbua ng'ombe.
Kunao wale tunaita external parasites, ni kupe, ni kiroboto huwa zinasumbua, na pia zile tunaita tsetse flies huwa zinasumbua. CKL Africa tuko na dawa inaitwa Butox Spot-on. Ukitumia hii dawa ng'ombe wako atakuwa covered kwa mwezi mzima.
Naam.
Huwa tunasema kila 10 kgs 1 ml ya hii dawa unapaka kwa mgongo, ila tunaita backline. Unapaka kwa mgongo, alafu sasa kutoka hapo dawa yenyewe itaenda mpaka kwa miguu kupitia kwa ngozi. Kwa kipimo tukiangalia vizuri sana hapa kuna ile calibration iko hapa.
Naam.
Kuna 30 ml, kuna 50 ml, kuna 20 ml. Kwa mfano kama ng'ombe wako ni 300 kgs, tutapima 30 ml.
That.
Jinsi ya kupima ni unafinya tu. Hiyo sasa dawa inatoka hapa chini, ukifinya inatoka hapa chini inaingia hapa. Unaona inapanda inapanda. Sasa unafunua hapa ndio unaweka pale kwa backline. Alafu sasa ng'ombe yako ako covered for one full month bila kuumwa na kupe, bila kuumwa na kiroboto, bila kuumwa na tsetse fly.
Ah, that's good.
Yes. Butox Spot-on haina ile withdrawal period. Huwa tunasema ni zero withdrawal period. Hiyo ni kumaanisha ukiupaka ng'ombe wako unaweza ukakamua maziwa na pia unaweza ukamchinja pia. Ukamula, sababu dawa ingii ndani kwa nyama, huwa inatembea na ngozi. Ndio.
Lakini pia tunazidi kusema maadili mema ya ukulima. Weka rekodi.
Ndio. Ndio. Ni muhimu sana.
Ukiweka rekodi mambo na maswali yatajibika haraka na unaweza kutunza ng'ombe wako vyema.
Kweli.
Na sisi CKL Africa huwa tunatembea pamoja na mkulima na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka 120 sasa.
Na bado mnaendelea.
Na bado tunaendelea.
Sasa kwa kuwa tumeshughulikia vimelea wa ndani na nje, tunahitaji kuboresha mahali ambapo ng'ombe wanaishi. Banda la ng'ombe lina mashimo makubwa na ndama wanaishi kwenye mazingira ya matope. Hilo haliwezekani. Ni muda wa ukarabati.
Ardhi hapa Kimana ni tambarare na ni nzuri sana kwa mboga. Wakulima huwa na vipande tofauti tofauti ambazo wanakuza mazao tofauti tofauti. Wanahitaji kifaa ambacho wanaweza kuhamahama nacho ili kuweza kulima.
Kutoka kwa watengenezaji wa vifaa vya kurahisisha kazi za mikono vinavyotumika katika sekta ya kilimo, upandaji wa miti, uboreshaji wa mandhari, usafi na katika ujenzi, Stihl East Africa, tuko naye Elikana Mwamunga.
Bwana Philip, hebu tuelezee kwa sasa ukulima wako unalima nini?
Yes. Kwa sasa nafanya ukulima wa nyanya, pilipili hoho, dania na pia mtama kwa sababu ya ng'ombe zangu.
Unaufanya katika shamba moja ama?
Ya unakuta kwamba kipande kimoja shamba kina ekari kwenye 6 mpaka 4 hapo na vipande kama 5 6 hapo. Ya.
Kwa hivyo ni mashamba makubwa makubwa lakini tofauti tofauti.
Tofauti tofauti ya.
Sasa ikija wakati wa kulima ama kutayarisha shamba, unatayarisha kivipi? Kuna changamoto pale?
Kuna kuwa na changamoto kwa sababu tunafanya kutafuta trakta kuja kulima, na kwa sababu si yako na siwe tu nataka kulimiwa, zile tarehe umesema ulimiwe unakuta hujapata hiyo trakta. So unakuta unapewa tarehe za kuahirisha, unamaliza mpaka wiki moja, na wakati mwingine hata zaidi ya hivyo.
Na ukipata wafanyikazi nao?
Ukiweka wafanyakazi waweze kukulimia, gharama itakuwa juu zaidi, kwa sababu eka moja itakugharimu takriban kwenye 7,000 8,000 hapo, na pia hawatafanya kazi nzuri.
Na trakta yenyewe sasa itakugharimu kama pesa ngapi kwa ekari moja?
Trakta eka moja ni 3,500.
Sasa leo hii nimemletea chombo ambacho kwa Kiswahili tunakiita trakta ya kutembea, ama kwa Kiingereza tunaita power tiller, ama watu wengine wanaita cultivator. Rangi inapendeza.
Kila kitu chapendeza, hebu tuelezee.
Ndio power tiller hii sana sana imetengenezwa na engine ambayo ni ya petroli. Engine yenyewe ni horsepower 7.1. Ni engine ambayo unaitarajia ikufanyie kazi kwa Uzuri sana. Inakuja jinsi ilivyo, na hiyo miguu yenye imekuja nayo ni ya kutembea peke yake kwa barabarani. Ikienda kufanya kazi, tuko na miguu aina hii watu wanaita tines ama faro. Uzuri wa hizo faro ni kwamba unalima kiasi cha mita 1.
Okay.
Ukilima kiasi cha mita 1, ukienda hivi mita 1, ukirudi ni mita 2. So unaona hiyo inakupatia coverage kubwa.
Itakuwa
Ile nafasi unataka.
Yeah. Leo hii tumekuletea pia plow. Plow hapa na rija, ambayo Tony anapenda sana sisitiza ukulima wa kisasa ambao kilimo hifadhi wa kisasa.
Kilimo hifadhi.
Hizi vitu mbili, plow na rija, lazima utumie na miguu hii ya chuma. Katika shamba ile miguu ya transport inakwama ama ina sink, lakini hii kwa sababu ni ya chuma iko na uwezo wa kutembea katika shamba.
Uwezo wa kwenda.
So miguu hii ukishaweka pale, hizi zingine zote utaziweka hapa nyuma.
Okay.
Hii ya orange ni mudguard ambayo inakuzuia usipate uchafu wakati unatumika.
Okay.
Mashini hii pia ni rahisi sana kutumia. Iko na mkono ambao unaweza adjust kulingana na urefu wako, na pia hii mkono unaweza kupindua kulingana na ufanyaji kazi wako.
Okay.
Mashini hii ina gia mbili za kwenda mbele. Ukitaka kwenda taratibu tu kama mtu anajifunza anatumia gia moja. Ukitaka kukimbia mzoefu kidogo anatumia mbili.
Na
So hapa ikiwa katikati iko neutral. Haya, engine hii ni engine ndogo ya kawaida ambayo inatumia oil tu ile ya kawaida. Pande hii ya nyuma iko na gearbox. Gearbox pia unaweka engine oil ile unaweka pale, ndio unaweka hapa nyuma.
Okay.
Ukiangalia pale mbele iko na taa ambayo kwamba saa nyingine unaweza fanya kazi asubuhi kabla ya thenashara na jioni.
Okay.
Haya, kitu ingine ya muhimu kunote ni kwamba hii ni exhaust pipe, ile nayo ni filter. Filter ile ni wet. Kwa sababu tunajua hii mashine inafanya kazi wakati kuna vumbi mingi, so lazima iwekwe wet filter ndiposa isipate shida katika engine.
Okay.
Kwa ekari moja inaweza mchukua mkulima masaa kama mangapi?
Masaa ya kulima eka moja ina vary na inategemea sana sana na conditions za mchanga, inategemea pia na mtumizi, inategemea na mashine. Ikiwa mpya na hii mchanga venye nimeiona ni mchanga mzuri, masaa 6 mpaka 8 anaweza maliza eka moja rahisi sana.
Na ukilinganisha na ile pesa ambayo anatumia kwa sasa, itamuokolea pesa?
Yes. Itamuokolea sana kwa maana ile tanki yake ya petroli ni lita 3.6 hapo. Lita 3.6 anaweza enda masaa 3 4 kulingana na mchanga. Sasa masaa 3 4 na nimemwambia eka ni masaa 6 8. So akisema hata tuchukue masaa 8 atatumia tanki mbili, 3.6 3.6 maybe about 7.2 liters. Ama tuweke tu lita 8. Lita moja ya petroli ni around 200. So weka lita 8 na tujumuishe na 1600 tukijumulisha na 200.
1600.
So utakuwa bado amesave ka kitu.
Ni kweli, ni kweli.
Amewekeza ka kitu.
Ai, mashini yenyewe imenifurahisha sana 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 kwa sababu itaniokolea pesa. Labda pengine niulize swali kuhusiana na spare parts na pia maintenance yake iko namna gani?
Katika maintenance kidogo ni kwamba angalia ile oil filter kama itakuwa iko sawa. Plug ni kitu cha muhimu kuangalia. Sometimes unaweza kuja kungurumisha ukute haingurumi, kumbe shida tu ni plug. After every 100 hours angalia oil ya engine kama imechafuka sana badilisha.
Na mkulima anaweza fanya biashara na mashini hii.
Yes. Amesema ako na vipisi 6 za shamba huku pale pande ile ingine. Akishamaliza hapo atafanya kazi gani ingine? Atasaidia majirani, anaenda kuwalimia na anapata kitu kwa mfuko.
Hizi mashini zinapatikana wapi?
Muundo wetu wa biashara ni kwamba tunauza kupitia distributors ama dealers, na dealers wengi wetu utawapata katika major town. Yes.
Na mkulima akianza kufanya kazi na mashini iharibike, mnafanya usimamizi ama mnafanya kazi, mnasaidiaje?
Kwanza kwa muda wa mwaka mmoja hii mashine iko na warranty. So asijaribu kugusa chochote katika hii mashine. Na warranty yetu sana sana tunaangalia manufacturer's defect, sio ile operational defect. Ikiwa na matatizo yote tupigie simu na tutakusaidia.
Akiwa na mashine ya kulimia kutoka Stihl, Philip sasa anaweza kulima shamba lake kwa gharama nafuu na kwa wakati mwafaka, tayari kwa zao lake lijalo.
Kwenye banda la ng'ombe, ukarabati unaendelea kwa kasi sana. Saruji kwa ajili ya sakafu inachanganywa, huku muundo wa mjengo ukikamilika kitaratibu.
Kifuatacho baada ya mapumziko.
Tunajifunza kuhusu namna bora ya kutunza shamba wazi la nyanya na mitamba wanapata banda jipya kabisa.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika sehemu hii tunahakikisha kupata nyanya zilizo na afya na tayari kuuzwa. Lakini kwanza, ukarabati wa banda la ng'ombe unaendeleaje?
Kukuza nyanya kwa shamba wazi kunaweza kuleta wadudu. Je, tutahakikishaje kwamba zao letu ni lenye afya na pia lenye ubora katika soko?
Kutoka Kapi Limited, watengenezaji wa viwadudu vilivyo salama, bora na vya bei nafuu, tuko naye Moses Sirima na yuko hapa kutufunza njia bora ya kuhudumia nyanya zinazolimwa kwenye shamba wazi.
Tunafanya eka 5-6 kwa kila mwezi. Tuko na ngazi zote. Kuna ile inaoteshwa, ingine kama hii ina wiki 3, ingine inafanya ile tunaita flowering, kutoa maua, ingine ni kuvunwa inavunwa.
Kwa hivyo kuna mzunguko wote wa zao la nyanya.
So yeah.
Hey, umefanya kazi mzuri.
Yes.
Hata Moses anajua amekubali, si ndio Moses?
Asante.
Nimefurahia sana, amefanya
Kazi mzuri.
Yes.
Kazi mzuri.
kazi safi sana.
Sasa hebu tuambie changamoto, kwa sababu sasa wewe na nyanya ni marafiki, lazima kukue kuna changamoto.
Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ni wadudu, pia na magonjwa. Pia hali ya hewa inabadilika, kama saizi unaona kumejaa maji na tuhitaji maji. So hizo ndio changamoto ambazo tunakabiliana nazo.
Na sasa wewe kama mkulima unakumbana nazo kivipi?
Kwa kawaida yetu huwa tunafanya kitu kinaitwa kujikinga. Kwa hivyo kuanzia pale chini tunapulizia ama kunyunyizia dawa zinazozuia wadudu ya kemikali, ndio hivyo.
Kemikali ama? Aha. Si lazima kuna ule muda wa kugoja baada ya kunyunyizia dawa.
Ndio.
Unagoja kama siku ngapi ama wiki ngapi?
Zingine ziko 14 na zingine 21, lakini nyingi zake ziko hapo siku 7, na sana sana huwa ni changamoto kwa sababu kungoja siku 7 kabla hujavuna inakuwa changamoto pale. So
Juu unataka pesa.
wacha kutaka pesa, hata muda umefika wa kuvuna, na pengine umevuna leo, kesho uweke maji, kesho kutwa ni upige dawa, kesho hiyo ingine tayari imeshaiva.
Kazi.
Na huu ni mmea ambao haungoji, ukishaiva umeiva, unatoa hapo hapo.
Kwanza kabisa nataka kushukuru Bwana Philip Mwaura kwa sababu nimeona amefanya kazi mzuri sana.
Yes.
Nyanya ameweza kuilinda kwa ile njia ambayo inastahili vizuri sana, na ndio sababu changamoto ambazo nimeona si nyingi sana. Vile nimefika mimi nimeona wadudu tu kama watano hivi. Kuna wale wadudu ambao wanaitwa vidomozi wa nyanya ama wale tuta absoluta, tumeona vipepeo weupe, white flies, tumeona pia wale ambao wanaitwa leaf miners, na tumeona pia wale ambao wanaitwa aphids. Sasa vile amesema kwamba sana sana wanatumia zile madawa za kemikali na nyingi zinachukua siku 7 ndio kuvune, siku 14, siku hadi 21. Hizo madawa ziko na sumu ya hali ya juu. Hizo ziko na madhara kwa yule ambaye anatumia kufanya nini, kunyunyiza, na pia inachukua muda mrefu sana. Suluhisho ambayo tuko nayo ni dawa ambayo inaitwa Agripest Organic 75 EC. Ni dawa ambayo iko na upana mkubwa ama iko broad spectrum. Au wadudu ambao tumetaja wote, utahitaji kutumia tu Agripest Organic peke yake kuua hao wadudu wote. Na tena ufanisi yake iko kwa ya hali ya juu, effectiveness ile ya dawa. Kwa mfano kama mdudu kama Tuta absoluta, Agripest Organic inaua kwa asilimia zaidi ya 77. Wadudu mafuta kama aphids, thrips, Agripest Organic inaua kwa asilimia zaidi ya 95. Na hawa wadudu wengine wote wenye tumetaja kama wale leaf miners, pia white flies, hawa wadudu Agripest Organic inaua zaidi ya asilimia 90. So ni dawa ambayo inafanya kazi.
Inafanya kazi vizuri.
Na muda wa kungojea ni siku moja tu. Piga dawa leo asubuhi, kesho asubuhi unavuna, unapeleka kwa soko na haina chembe chembe yoyote ya kemikali ndani.
Masaa 24.
Masaa 24.
Atakuwa ametusaidia sana, na kama vile ambavyo amesema kwamba inaua wadudu wote, ila naweza ni, kuna mdudu ambaye hujataja ambaye amekuwa changamoto sana, ambaye ni huyu mdudu wa anayekula mahindi.
Fall armyworm anamwangamiza na asilimia 90.
Yeah, fall armyworm.
Kando na nyanya pia unalima dania, unalima pilipili hoho, nimeona hapa maragwe kidogo.
Yes.
Wadudu ambao wanadhuru nyanya, wengi wao pia bado wanadhuru hiyo dania, capsicum na maragwe pia.
Dania.
So ni dawa moja pia utatumia kwa nyanya na kwa dania na kwa pilipili hoho.
Okay.
Ndivyo ambayo pia itakuwa ni benefit kwa mkulima kwa sababu anapunguza ile nini gharama ya kununua madawa nyingi sana.
Si tunasemaga mpaka tuone.
Ujione na macho.
Tujione na macho, kwa sababu hiyo imekuwa ni changamoto kwetu, hasa kupata dawa moja itakayoweza kukabiliana na wadudu aina ya 3, 4, 5 inakuwa vigumu sana. Kwa hivyo kama hii Agripest itatusaidia, si tuko vizuri na tutaendelea nayo. Kiwango cha matumizi ni ngapi?
Kiwango cha matumizi unatumia mililita 3 kwa lita 1 ya maji. So unajua huku mnatumia ile ambayo inaitwa drum, si ndio?
Tunatumia drum ya lita 200. Ina maana hapo basi tutatumia kama mililita 600 hapo.
Exactly. Yaani kitu kingine ambayo unahakikisha ni kwamba unapiga dawa either asubuhi kabisa ama jioni. Dawa yote ambayo inatengenezwa na mafuta ndani, miale ya jua inaweza choma matawi ama mmea wako. So ni vizuri upige mapema. So wakati unanyunyuzia, kwa sababu dawa inaua kwa mguzo, unajua wadudu wengi wanajificha chini ya matawi, hasa sana wale wadudu wa kunyonya, wale sucking pests. Na kisha umepiga chini ya matawi vizuri, dawa ishike kila mahali na upige pia na juu vizuri kabisa. Ndivyo. Lakini kuna wale wadudu ambao wanaitwa wagumu wa kuua. Mdudu kama Tuta absoluta, pia thrips.
Tuta absoluta, Thrips.
Ikitoka katika ile stage inaitwa larva, huwa inaanguka kwa udongo na inajificha ndani. Itatoka ikiwa mdudu sasa mkubwa anapepea. Ili kuangamiza huyo mdudu kabisa, tuko na dawa ingine ambayo inaitwa flower dust. Flower dust tunatengeneza na pyrethrum ama pareto ile ya kiasili. So hiyo unanyunyiza tu kwa shamba penye nyanya ziko hapo chini. Ukishanyunyiza hiyo dawa itaua wale wadudu wa mchanga wote, itaua hizo stages za pupa ambazo ziko kwa udongo za tuta na thrips, na itaua wadudu wengine wa mchanga. Kama kuna wale wadudu wengine wanaita cutworms, itaua wale ambao wanaitwa mchwa hapo ndani. So ukishaua hao stages, pupa stage, then uchukue agripest unyunyize juu, unaua wale wa juu, utakuwa sasa umezuia au umecontrol kabisa hao wadudu wagumu wa kuua.
Nyanya zetu zimeboreshwa. Na je, banda jipya la ng'ombe lina muonekano gani?
Banda la mtamba pia limekamilika. Kutoka sakafu yenye matope kwenye chumba chenye giza, sasa tuna sakafu ya saruji iliyo laini na rahisi kusafisha katika nafasi yenye mwangaza na hewa ya kutosha. Pia tuna vyombo vipya vya chakula na maji na nafasi zaidi kwa ajili ya mitamba wengine watakaokuja siku zijazo.
Tukamilishe huu ukarabati kwa kupanda miti ambayo itatupa kivuli chenye hewa safi na kufanya makazi yavutie zaidi.
Nimeweza kutiwa moyo sana kwa kutambua ya kwamba kumbe kuna kitu ambacho nafanya kinaweza tambulika na watu wengine. Sasa nitafanya zaidi. Shamba langu litakuwa kwa kiwango kingine sasa.
Yaani nimefurahia zaidi.
Naam.
Na nikaona kumbe kuna umuhimu wa kufanya bidii, maana unatiwa moyo.
Kwa hivyo sasa nyinyi mmefurahi sana.
Tumefurahia sana.
Tony, sasa sisi hapa kazi yetu Kwa hivyo tutaonana tena katika kipindi kingine cha
Kazi yetu imekwisha.
Shamba Shape Up.